Malipo wanayolipwa walimu waliopewa kandarasi za mwaka mmoja ni ya chini mno na hivyo kufanya vigumu kwao kutoa huduma kama inavyostahili. Kumekuwa na shinikizo kutoka kwa miungano ya walimu nchini ikipinga pendekezo la TSC la kuongeza kandarasi za walimu hao kwa mwaka mmoja zaidi.
Solidarity forever, for the union makes us strong. Solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong.
It is very sad to note that the employer, that is TSC, has indicated that they want to renew contracts of intern teachers whose contract is coming to the end. This is unacceptable. These teachers were given one-year contract, and changing goalposts now is not just illegal, but also very inhuman.
The Teachers Service Commission is supposed to employ us as teachers. And being interns, it means we had the highest of the marks. So we are not understanding why you as TSC refused us from applying the replacements that are undergoing. We are not understanding why a 2023, a 2022 graduate is getting a PNP form, whereas a 2016, 2015, 2017 intern is suffering under 17,000 shillings. It is totally unfair. We need to be confirmed.
Na ni pigo jingine kwa Rais William Ruto na serikali.